Sasa moja kati ya changamoto kubwa sana kwa baadhi ya viongozi wetu pengine ni kuvuka mipaka ya uongozi ama mipaka ya kiuongozi. Kuna namna ambavyo viongozi wamekuwa wababe kwa wananchi ama viongozi wengine wa nchi ama viongozi kwa viongozi. Kuna changamoto za namna hiyo na tumeona pia, na tunajua viongozi ni binadamu kama ambavyo walivyo binadamu wengine, wakati mwingine wanashindwa kujizuia, mihemko inakuwa mingi na hasa wanapokutana na changamoto mbalimbali. Lakini sasa tunajiuliza, ubabe ama kauli zinazotolewa na viongozi wetu zina matokeo chanya ama wakati mwingine zinatengeneza matokeo hasi, na kwa namna gani? Tumsikilize kwanza Mheshimiwa Rais, sawa eh? Haya.
Kuna wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wanaendeleza ubabe kule maeneo yaliko, na nikimkote makamu mwenyekiti wakati ananipa briefing anasema wakati wa kikao chao na wakuu wa wilaya, mmoja alithubutu kusimama na kusema mimi ni mwakilishi wa rais hapa, kwa hiyo lolote lililoko huku ni la kwangu, hata nikisi mahakama imeamua sivyo mimi nitatengua. Sasa nadhani bado hatujakaa vizuri. Kwa hiyo aidha elimu zaidi inahitajika au kuna usugu wa aina fulani ambao unahitaji kushughulikiwa. Kwa niseme kwamba waraka ule uzingatiwe na uende ukafanye kazi vizuri. Lazima kila mmoja kati yetu, uwe kwenye serikali kuu au serikali za mitaa, tujue taratibu za kazi zetu na mipaka yetu. Kila nafasi na mipaka yake.
Kila nafasi ina mipaka yake, tujue taratibu zetu tunapokuwa katika dhifa za uongozi wetu, sawa eh? Sasa tupate fursa ya kumsikiliza Mheshimiwa Ally Hapi wakati akiwa RC Iringa pale.
Ngoja nisimame, naona sasa mnataka kunichezea. Sogea mwanasheria hapo. Wewe Yunus sogea hapo. Wewe uliweka dhamana ya nini?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi niliweka dhamana vitu vya ndani ambavyo nilipiga picha. Bahati mbaya tu sikutembea nazo kwa sababu sikuwa mwalikwa, lakini vilipigwa picha nikaenda nikawakabidhi NMB.
Kwa hiyo ukupeleka barua ya ofa.
Sikupeleka barua ya ofa.
Manager, nawapa nafasi ya mwisho ya kunipa ukweli. Na baada ya hapa sasa nitaingia kwenye utaratibu mwingine. Dhamana aliyoiweka huyu wakati anakopa ni nini?
Bahati mbaya aliyohojiwa
Aliyosaini kwamba anachukua mkopo, dhamana ni nyumba. Hiyo document iko wapi? Nikupe askari ukaichukue saizi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Nakupa askari ukaichukue hiyo document benki sasa hivi. RPC naomba askari. Nakupa askari, nakupa gari. Wewe na mwanasheria wako mkaniletee hiyo document hapa ya mkopo.
Mkuu wa Mkoa, sasa hivi benki bahati mbaya imefungwa. Naomba unipe muda kwa sababu
Benki itafunguliwa kwa dharura hii. Wewe si ndio manager? Kalete askari. Ondoka na watu wawili waniletee nyaraka hapa. Piteni benki, piteni kwenye ofisi ya mwanasheria mje nao hapa na nyaraka.
Mimi mwenyewe hapo ningekuwa kwenye huo uwanja ningempigia makofi Ali.
Ehe. Okay. Mm.
Na Watanzania wanapenda haya mambo ya hadharani kwa sababu ukiangalia ni siku za hivi karibuni hapa
Mm. Mhm.
fuatilia namna ambavyo kwa mfano kwenye ardhi huko tuanze tuna ardhi eneo tu ambalo watu wengi sana wamekuwa.
Mm. Mm.
Siku mzee alikuwa analia juzi, yani ukimwangalia babangu kabisa kama sio babu, kazurumiwa jengo lake na mtu mwenye hela hela hapa, miaka nenda miaka rudi, 26 eh?
Mm. Miaka 26. Mm.
Ndani ya hiyo miaka 26 vitu kama hivi vilikuwa vifanyike anavyofanya Jerry Silaa leo.
Mm.
Sijui mnifahamu eh?
Mhm.
Njoo na wewe njoo, imekuwaje? Oh, Nyanza binivule so, na wewe bwana na kumbi kumbi.
Lakini unamuona namna ambavyo Jerry anasort migogoro, namna ambavyo anazungumza na watu.
Okay, mwanasheria namuona namna anavyosota vizuri kabisa, vizuri kabisa, sijui mnifahamu.
Ehe. Mm. Mm. Mm.
Na watu wanalia, yani watu wanatoka machozi, wanamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kumteua Jerry Silaa.
Mm.
Mimi ni mmoja kati ya watu ambao Kwa namna ambavyo naona watu wanavyorudishiwa haki zao walizodhulumiwa na mapapa na manguli wa nchi, naona kama Mheshimiwa Rais alipata maono makubwa kumtafuta mtu ambaye anaijua sheria na anaijua ardhi na kijana wa Dar es Salaam ambaye ameamua kwa dhati kuwa na hofu ya Mungu kuwarejeshea watu haki zao.
Twenzetu kwa Patrobas Katambi.
Kwa hiyo benki ikifunguliwa mtu anakufa Katambi.
Yes, wakati huo akiwa mkuu wa wilaya Dodoma mjini.
Hata polisi wakikupa wito tena afadhali ukapigiwa simu. Sijui kwa sababu mimi naamini sana kwenye kunyosha. Kapigiwa simu, bwana unahitajika hapo, kuna 1 2 3 kwenye mkuu wa wilaya, kwa mkuu wa wilaya. Oh, anatakiwa nije kufanya nini? Kuna malalamiko yako. Malalamiko gani? Ukija hapo utasikia. Na kapelekewa mpaka barua ya wito. Huyu mtu alikuwa anapigiwa simu hapo na Katambi. Sijui labda mimi naona
Usipokuja nitajua namna gani ambavyo mimi nitakupata.
hata jeshi la polisi pia likikupa wito usipoenda inajua namna ya kupata. Sema tu yenyewe alipigi simu kama hivi, hamjapata nafasi ya kurekodi. Kuna watu wengi tu wamepewa wito. Hata mahakamani. Ukiitwa mahakamani usipoenda mara kadhaa, ipo taratibu ya kukuelekeza ili uende, kwa sababu katika taratibu zingine hizi ukutikiliza. Kwa hiyo huyu kapigiwa simu, kaandikiwa barua ya wito, asipoenda vyombo vingine vitoka. Mkuu wa wilaya ndo anasimama kama mkuu wa kamati ile ya ulinzi kwa wilaya, atatumia vyombo vyake kukupata.
Na usalama ya wilaya.
Simu si umeshindwa na wito. Kwa hiyo sioni shida mimi.
Sawa. Twende tumsikilize
Au unataka kujadili?
RC wa Dar es Salaam Albert Chalamila.
Mkome kama mlivyokoma kunyonya maziwa mama zenu. Narudia upya na hili mninukuu, narudia upya. Narudia upya. Msije mkanichokonoa nikafunga soko hili hata leo. Hakuna hata mmoja atakayefanya chochote wala kunyanyua kichwa. Inawezekana mjawahi kuniona vizuri. Haiwezekani watumishi wa serikali wanakuja hapa kwenye soko la serikali, mmoja anasimama kuanza kuzuia watu. Nyinyi mna akili nyinyi au mna adabu? Mmelelewa ovyo kwenu? Mkuu wa wilaya anakuja hapa na watu wake kuboresha watu. Kinajiinua kijitu kimoja kwa maslahi yake, unaanza kuzuia mkuu wa wilaya, kuzuia watumishi wa serikali. Nitakufyatua na utasahaulika. Na nimeambiwa hapa kuna watu wanataka kuzomea. Zomeeni. Zomeeni hapa. Alafu mtaniona kwamba nimekujaje. Zomeeni. Hili ni soko la kwako au ni soko la nani? Hili ni soko la serikali. Urafiki wako hapa na tutaendesha soko hili. Na kuanzia leo muda huu nimevunja uongozi uliokuwepo. Kuanzia leo narudia. RPC, hebu simama RPC hapa. TAKUKURU mko wapi? TAKUKURU iko wapi? Sasa naagiza mnisikilize vizuri. Waliofanya mambo hayo leo wasakwe, leo wahojiwe, na atakapopatikana na hatia waende jela.
Huwezi kwenda kuizuia serikali isifanye kazi yake, kwa maana ya mkuu wa wilaya na timu yake, alafu mkuu wa mkoa aje, jamani, hapa kwa kweli mlivyofanya hivi, mmemwonea mkuu wangu wa wilaya, huyu ni mteule wa rais, msifanye vizuri hivyo, sio vyema. Haiwezekani. Kwangu mimi haiwezekani. Haiwezekani.
Kwa hiyo
Haiwezekani.
kwa tafsiri hiyo
Kwa sababu hata ukimzuia polisi kufanya kazi yake, iko namna wewe utakayoelekezwa.
Kwa hiyo kwa namna ambavyo lugha zinavyotumika, ubabe,
Hapo ubabe hamna, hiyo ni lugha.
ukali inaweza ikaleta matokeo chanya, si ndio?
Lugha wewe unaonaje pale soko lile?
Mimi nakuuliza wewe swali.
Mimi nakujibu kwa kukuuliza swali, unalionaje lile soko? Taratibu zilivyo sasa hivi.
Yaani mkome kama mlivyokoma
Huwezi kumletea mzaa mteule wa rais. Yaani wewe
Kwani mbona kuna wateule wa rais ambao huwa wanazungumza kwa lugha ya staha, ya hekima na watu wanaelewa?
kwenye eneo gani? Kwenye eneo gani? Kwenye eneo gani?
Yaani mimi swali langu liko hapa babu. Katika lugha na matamshi, katika matumizi ya lugha, yaani mtu anaeleweka kwa urahisi anapotumia lugha kali na lugha ya kutisha, ya kushitua, ama pengine labda mimi ndo sifahamu kwamba mtu anayezungumza kwa lugha nyepesi, lugha ya kiutu na kistaarabu, watu huwa hawamuelewi.
Kwenye eneo gani na kwenye nini? Kwanza Kwanza lugha gani? Kwenye eneo gani? Yaani nini kinafanyika? Kwa sababu mimi ujue najibu kulingana na mazingira ya tukio lililokuwepo.
Lolote tu la kiutendaji.
Hapo Chalamila anaongea sokoni, eneo ambalo kuna watu wamemzuia mkuu wa wilaya asifanye kazi yake. Yaani badala ya yeye kwenda na mabomu ya machozi, ameenda na lugha kali. Na kuambia watu washike adabu zao.
Nani swali langu? Swali langu liko hapa.
Wameshika hawajashika?
Inawezekana pia hata ingetumika lugha ya kawaida ya staha ya kawaida kabisa, watu pengine wangeelewa pia.
Kwa mazingira ya eneo hilo, Salma,
Au watu hawaelewi watu wanapotumia lugha ya staha na utu na ustaarabu.
kwanza nielewe vizuri. Mimi sikatai staha, sikatai ustaarabu, sikatai. Sijui umenifahamu eh?
Ndio.
Lakini uwezi ukalikataa vumbi ngomani. Sijui kama naeleweka. Yaani ngomani kama hutaki vumbi wewe usikae. Sijui umenielewa? Kwa sababu watu wanatimua vumbi na ndio style yake vumbi litimulike.
Mfano ndo wewe sasa unatimuliwa hilo vumbi. Yani wewe mtu anasimama anakutolea kauli za namna hii.
Mimi nilifanya nini?
Vyote vile mazingira ambayo yanastahili wewe kuambiwa kwa lugha ya namna yoyote ile.
Ukikosa adabu, yani ukiipata aibu utajifunza adabu. Yaani iko hivyo dunia nzima. Ukiipata aibu utajifunza adabu. Ukiitaka adabu iogope aibu. Hamna, ni hivyo tu. Huwezi wewe kumzuia mkuu wa wilaya na timu yake kufanya kazi. Ukiuliza nini? Mimi sijui meneja ya soko, sina nini. Kwanza hapa hamna mtu yote atakaye. Yaani kwanza watu hawaelewi soko linaendeshwaje, taratibu zikoje. Unakuja kuulizwa eti wewe unaita ubabe, umeandaa kikundi chako kabisa. Wewe unaandaa kikundi cha kumzuia mkuu wa wilaya asifanye shughuli zake, afu unataka tuje tukuoshe na sabuni. Hakuna, hamna.
Okay. Kwa hiyo kumbe
Kule kwenye maswala kuna baadhi ya maswala wanasema usitumie sana taulo. Yaani kuna maeneo haitakiwi kutumia sana taulo. Yapo maeneo taulo inatumika. Kwenye maeneo watu wamepindisha kidogo, zipo lugha. Si mimi. Sasa wewe tumekukuta kabisa umempiga mtu panga na bado panga unalo mkononi. Tuweze kukwambia chonde baba. Ushamkata huyo kichwa, usimkate mwingine.
Sio hivyo bwana.
Tutakuelewesha tu kwa namna hivyo hivyo ulivyoshika panga, tutatumia nguvu ya panga panga kidogo.
Aha.
Kuna kukuelewesha kwamba panga halipaswi.
Kwa hiyo kumbe staili hii inasaidia watu kusimama kwenye mstari.
Kwenye eneo gani? Unajua tatizo la jumlisha. Tatizo la jumlisha. Mimi hizo clip ziko kwenye eneo gani?
Ndio maana nakuuliza Zembwela, chukua kwa sokoni sawa, kwa eneo lingine.
Yaani kwa hapo sokoni fresh. Kwangu mimi safi kabisa. Kwa eneo lingine kwenye nini sasa? Kwa sababu huwezi kwenda kuongea maneno hayo kanisani au msikitini. Wala huwezi kuongea maneno hayo msibani.
Kwa hiyo maneno ya namna hii yanatakiwa kutumiwa maeneo gani?
Maeneo ambapo yametumika matendo yanayofanana na hayo maneno.